Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Watukufu wa Islam, karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho, kipindi cha hadithi ya siku. Hadithi yetu ya leo imesimuliwa na sahaba Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, na imepokewa katika Sahihaini, yani ni muttafaqun alayhi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii inasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku yoyote unayoiona wewe katika masiku yanayokuchomoza, yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, ambayo watu watapambaukiwa katika siku hiyo isipokuwa kuna malaika wawili huwa wanashuka. Ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa malakani yanzilan, siku yoyote kuna kupambaukiwa. Ukiona asubuhi, basi jua siku ya asubuhi ile tayari wameshatangulia malaika wawili, na wana maneno malaika hao wawili wanayasema. Yaqulu ahaduhuma, mmoja wao katika malaika wawili hawa ana maneno anayasema, anasema hivi: Allahumma, ewe Mola, ati, mpe, munfiqan, yule mwenye kutoa mali yake, kilichokuwa chake akatoa kwa ajili ya Allah, khalafan, mpe badala ya kile alichokitoa, mpe malipo. Wayaqulu al-akhar, na mwingine akawa anasema maneno tofauti na yale aliyoyasema wa mwanzo. Allahumma, maneno yake yeye anasema, ewe Mola, ati mumsikan, mpe yule mwenye kuzuia, bakhili, talafan, maharibiko. Hii si maneno ya kawaida, hizi ni dua, na dua hizi wanaombewa watu. Hebu njoo karibu ndugu yangu Muislamu, jiingize na wewe ili upate dua ya viumbe ambao la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Si huwa kila wakati unamwambia mtu bwana kanitie shekhe pale, shekhe tunataka dua. Si kila wakati wewe unasema fulani bwana mcha Mungu nataka niombee dua. Kwa nini unataka watu wakuombee dua? Kwa sababu tuhsinu dhanna bi annahum awliya, annahum atqiya, asfiya, anqiya, kwamba hawa ni wacha Mungu. Naam, naam, sahaba walikuwa wakisema situsahau kwa dua ndugu yangu. Wanaombeana wao kwa wao dua. Mtu anamtaka mwenzake kwa manzila alokuwa nayo, niombee dua, la tansana biduaik. Sasa leo unasikia kwamba kuna dua wanaiomba malaika, viumbe ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote, na wanayafanya yale walioamrishwa. Kila siku wakija hapa duniani, wakishuka, kunapopambaukiwa kuna dua hizo. Moja ni dua kuwaombea kheri, na nyingine maapizo ya kuwaombea maharibiko watu. Mimi na wewe tuko katika fungu gani katika mafungu mawili haya? Allahumma, ewe Mola, ati mumfiqan khalafa, mpe mwenye kutoa khalafu ya kile alichokitoa. Khalaf maana yake ni badala, yani mlipe. Ndo naona wewe unapotoa unabarikiwa. Ma naqasa malun min sadaqa, mali haipungui ndugu yangu kwa sababu ya kutoa sadaka, wala mali haifilisiki kwa sababu ya kutoa sadaka. Kweli utayaona hapa duniani ulikuwa na 50, umetoa 25, imebaki 25, ukaona ndo unafilisika. Lakini wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, umeipeleka kwa Allah, umeibakisha huko inakusubiri. Ukienda unaambia, unaona hii ile ulioitanguliza iko katika banki ya Allah subhanahu wa ta'ala, Banku Rahman.
Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin, mlichokuwa nacho nyinyi kitamalizika, lakini mlichokipeleka kwa Allah kitabaki. Kwa hiyo kile unachokipeleka hakishi, umewekeza huko. Almar'u fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama, siku ambayo jua litakuwa karibu na vichwa vya watu. Ile sadaka kwa kadri utakavyotoa itakutengezea kiwingu, utatulia. Tunapokwenda Maka tunaliona lile jua namna lilivyo. Wote mahujaji waliokwenda hii miaka 5 ya nyuma mpaka 7, kienda kule Maka katika kipindi hicho joto 49, 48 lina ramba ramba kuingia 50. Unapotoka kutoka Mina unapokwenda zako Jamarat ambayo ni Mina vile vile, lakini katika mahema yale ni kijisafari, hususan kule tunakokaa sisi, unatembea unatembea chini ya jua kali, unaona namna jua linavyofanya mambo yake. Watu wanadondoka, damu zinawatoka kwenye pua, mtu anapoteza fahamu na wengine wanakufa kwa sababu ya jua. Itakuwaje siku ya Kiyama jua lake? Na siku hiyo hakuna kivuli. Angalau kule unaweza ukapata kubri au daraja lile ukapata kivuli, ukasema alhamdulillah, kidogo napumzika. Siku hiyo hakuna kivuli. Angalau kule kuna mivuli, mwavuli ule unagawiwa, unajiziba, unakwenda. Angalau kuna wale wanajeshi wanakurushia rushia maji ya barafu yale, unajisikia kidogo mwili umepata pata baridi na ile joto linapungua. Siku ya Kiyama hakuna hivyo vitu. 92 million miles ya jua imekaribishwa katika vichwa vya watu, imekuwa kwa kadri ya maili moja tu. Walkullu ya'raq biqadri ma qaddam, na kila mmoja anatoa majasho kwa kadri ya matendo yake aliyoyatenda. Kutakuwa kuna siku ambayo kunahitajika kivuli kama siku hiyo. Kwa hiyo aliyetoa sadaka zake atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Almar'u tahta dhilli sadaqatihi yauma alqiyama. Kwa hiyo kwa wale watoaji sana, mimi nawapa hongera na Mwenyezi Mungu namuomba nijalie miongoni mwao kwamba hamupotezi. Wangewalaumu wenye kuwalaumu kwamba bwana, mkono wako uko wazi sana, huu wakati mgumu bwana, hii corona hii hali ngumu, zuia kidogo, usitoe sana. Hao wanakudanganya. Endelea na tabia yako ya ukarimu. Wallahi, kuna watu wamekufa ghafla, wameacha mimali mingi sana humu mitaani mwetu, na ni matajiri, wana uwezo mkubwa, wameziacha mali. Pengine walizokula ni kidogo kuliko zile walizozifuga katika benki. Lau wangezitoa zile wakazifanyia khairati, sasa hivi huko waliko wangekuwa na enjoy, lakini wameziacha maskini. Sasa mimi na wewe tunajua tutaondoka lini. Hizi mali ya mauwezo haya, mataji ya biashara tuliopewa, tuyatumie kwa ajili ya kuweka position zetu nzuri kesho akhira. Hutaki dua ya malaika? Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Rabbi, mpe mwenye kutoa badala ya alichotoa. Dua hizo zinakuja kutoka kwa malaika. Na mwingine anasema yule aliyezuia akajifanya jiwe, akajifanya bakhili, mpe maharibiko. Ndio maana unaona mambo yako kila unalolifanya haliwi, kila unachopiga katika step za kufanya biashara zako zinaharibika. Unamwona mwingine kila anachouza anauza, mpaka unamhusudi. Bwana, hata ukiuza mawe wewe utauza. Biashara yote unayofungua inakwenda. Ukimchunguza huyo, sadaka anazozitoa na ukarimu aliokuwa nao ni wa kupigiwa mfano. Alhamdulillah, kwenye nchi yetu tunao, na hapa ninapozungumza wanajijua wenyewe.
Ukisema katika hayo anasema huyo mimi, huyo mimi, huyo. Anajifahamu katika ukarimu aliokuwa nao, mpaka watu na wao wanamhusudu katika hilo. Na husda hii ni rukhsa. Almu'minu yaghbit walmunafiqu yahsud. Kumghibiti mtu kwa ukarimu aliokuwa nao, kwa mali alizopewa, na mimi Mungu angenijalia nikawa kama yeye, nikawa nafanya ya khairi kama hayo, ni vizuri. Watu wapo, alhamdulillah, tunao. Pamoja na hayo pia na mabakhili tunao, ambao wanaziabudia hela tunao. Tunao watu ambao huyu anakuambia cheza na mimi, usicheze na mali yangu. Wapo, tunao katika mitaa. Lakini intabi, hunaka dua, hunaka duau almalaika, da'wa, dua ya malaika naomba. Ikiwa sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ud'uni astajib lakum, tunaofanya maasi na machafu na madhambi usiku na mchana, na dua zetu tukiomba Mungu anatutakabalia. Je, wale viumbe ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika. Kwa ili uipate dua Allahumma a'ti munfiqan khalafa, uwe nawe ni mkarimu, mtoaji kwa mali yako, kwa sababu nao wanakuja hapo special ni kuwaombea watu watoaji. Ndugu yangu, usisubiri watu wakutafute. Toa katika masharii za kheri, katika project za kheri, toa. Juzi nilienda Tanga, nimealikwa kwenda kufungua msikiti. Nimekuta Tanga kuna msikiti mzuri pale Makorora. Nikapewa historia fupi. Ni kijana ameujenga msikiti kwa, ni vijana wamemjengea baba yao msikiti, yani sadaqatun jaria. Ukiingia unataka usitoke. Ipo misikiti inakuvuta kwenda kufanya ibada, misafi mizuri, inavutia. Kheri kama hizi malaika wanakuombea dua. Ulikuwa wanaweza mtu akachukua pesa zake zile akaenda zake Ulaya, akanunua nyumba Dubai, akafanya yote haya, lakini sasa nafanya kwa ajili ya Allah, namfanyia ndugu yangu, mzee wangu, babangu, kakaangu. Yote haya ni ishara ya kwamba mtu ni mkarimu. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe mwenye kutoa badala alichotoa. So, pamoja na dua hiyo ya malaika, na sisi tunakuombea ewe mtoaji, ewe mkarimu, ewe jawadi, ewe ambaye si bakhili. Na sisi kutoka katika membari hii tunasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Rabbi, mpe mwenye kutoa mali yake kwa ajili ya Allah, mpe badala ya alichokitoa, mpe badala. Na pia tunasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, mpe yule anayezuia bakhili talafan, kama walivyosema malaika. Ndugu yangu, hadithi hii ya leo inatufundisha na kutu encourage tuwe watu wenye kutoa na tusiwe watu wenye kuzuia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.